Na tuweze kuendelea.
Hii ni bajeti muhimu sana kwetu, mimi, wewe na pamoja na waheshimiwa madiwani, kwa sababu takriban zaidi ya shilingi bilioni 4 kwenye fedha ambazo zimepitishwa hapa zinaenda kutoa huduma kwa wananchi wetu, na hasa maeneo ambayo yana changamoto. Kazi iliyobaki ni kupeleka kwa ngazi ya vikao vya juu, na tuna imani kwamba itapitishwa irudi kutumia kutoa huduma kwa wananchi wetu hapa. Tumeshafanya kazi kubwa katika kata mbalimbali. Kama ilivyo adha, safari ni hatua. Inawezekana kuna baadhi ya maeneo yamepungukiwa fedha. Basi wito wetu ni kwamba maeneo yale ambayo kulikuwa na upungufu, bajeti inayofuata iweze kukava. Kama kuna mtu alipata eneo kifungu fulani, basi mwaka ujao hilo eneo angalau wananchi wetu lazima wapate matumaini kwamba changamoto itaenda kutatuliwa. Lakini sema tu Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba halmashauri hii ni miongoni mwa halmashauri ambazo kwa kweli zina fedha sio za kutosha, lakini ni nyingi. Tunachoomba hapa ni usimamizi. Kile tulichopitisha hapa kwenda kwa wananchi kikirudishwa kutoka serikali kuu kitekeleze miradi ambayo tumekusudia, itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini wakati naingia hapa nimekuta nazungumza meneja wa TARURA. Ni kweli barabara zetu zimeharibika sana kwa sababu ya mvua, lakini pia barabara zingine hazikulimwa au kama zililimwa zililimwa chini ya kiwango, na kuna makandarasi wengi ambao wanatusumbua sana. Mtu anakuja hapa anaomba kazi, diwani anaenda anatangazia wananchi kwamba barabara italimwa, alafu baada ya muda yule mkandarasi haonekani. Mimi ningeshauri makandarasi wa design hiyo ambao wanatugombanisha sisi na wananchi, anapokuwa ametelekeza kazi na ametugombanisha na wananchi, siku nyingine akiomba kazi asipewe kazi. Tungetamani kupata wakandarasi ambao watafanya kazi tulikubaliana kwa kiwango kile. Lakini la pili, katika barabara zinazolimwa ni vizuri tathmini ya kina ikifanyika. Jimbo hili hata ukiacha hii mvua ya El Nino, wilaya ya Tarime ina mvua nyingi kwa ujumla wake kwa kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba barabara zinazolimwa ni kuzingatia mitaro ili maji yasikate barabara, kuweka vifusi badala ya kutokea udongo, kutengeneza makaravati na madaraja ili watu waweze kupita wakati wote. Hata kama ni kipande kidogo, hasa maeneo korofi. Unaweza ukafanya ukawa na bajeti ndogo ukafanya uchambuzi, lakini pia ukatengeneza sehemu ile ili kupunguza malalamiko mengi. Kuna maeneo hapa sasa madiwani hawezi kwenda kwa sababu hakuna mawasiliano. Kuna mahali mvua ikinyesha sisi tunatokana asubuhi mpaka jioni. Kwa ni vizuri engineer unafanya kazi nzuri sana. Na mimi bungeni tumekusemea mbele ya waziri kwamba sisi wilaya ya Tarime manager wa TARURA anafanya kazi nzuri, ila aongezewe nguvu, apewe wasaidizi wake. Yuko peke yake na dereva na msaidizi. Sasa miradi kwa wilaya ya Tarime ni kubwa, maana inahudumia mjini na vijijini. Unaweza ukafanya kazi nzuri, lakini kwa sababu ni mmoja, unapoenda mjini sisi tunalalamika. Ukija hapa vijijini, mjini unalalamika. Kwa hiyo ni mambo Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa akuongezee injinia mwingine vitendea kazi, lakini pia na bajeti iongezeke, na hasa maalum kwa sababu ya mvua ambazo zimeharibu sana barabara. Na hii ni nchi nzima na amelipokea, tunafanya kazi. Lakini manager wa TANESCO, unaona hii ni salamu. Umeongea mpaka unamaliza, hakuna alipiga makofi hapa. Lazima nikuambie ukweli. Maana yake hawakufahamu, lakini taarifa hauna. Kwa mzee, nenda ujifungie. Yule engineer ambaye yule msaidizi wako ambaye anazunguka miradi ya TANESCO na REA akupe information. Tuna malalamiko makubwa sana ya umeme katika jimbo hili. Kuna madiwani hapa umeomba umeme watu wakachanga hela tangu mwaka juzi mpaka leo umeme haujaenda. Tunajua kuna kazi kubwa imefanyika vijiji vyote 26 ambavyo vilikuwa na umeme, lakini kama mnapeleka umeme kwenye maeneo yale, mambo ya rushwa hatutaki kusikia hapa Tarime. Kama mmesema nguzo zitaenda hapa 20, iwe mtu ana kitambi, iwe hana kitambi, iwe ni maskini, mlipokubaliana umeme upite hapo hapo. Maskini anahitaji umeme na tajiri anahitaji umeme, na lengo ni kupeleka kwa watu wote. Sasa unakuwa umeme unaenda mahali unaambiwa nguzo imewekwa, wananchi wameona nguzo, alafu unahamisha unapeleka sehemu nyingine. Hiyo mnachonganisha serikali na wananchi. Mnampa diwani kazi, mnampa mbunge kazi, mnakipa chama pia kazi kwa watu kulalamika. Naomba haki itendeke. Kama mnapeleka umeme mahali ni vitongoji fulani. Kwa mfano hapa mmesema vitongoji 44, mimi nitumie navyo. Lakini kuna maneno maneno yanazungumzwa hapo kwamba kuna mahali mlipeleka umeme uende, lakini mmegeuza mmebadilisha. Lakini kuna malalamiko pia kwamba unapelekaje umeme makao makuu ya kijiji kwenye kitongoji, haupeleki kwenye kanisa wala kwenye msikiti wala kwenye shule ya msingi au sekondari.
Lakini maeneo ya kijamii ukipeleka umeme center, usipopeleka shuleni kwenye huduma za kijamii, maana yake unaenda kinyume na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme hayo kwamba ni muhimu sana. Nimefurahi kwamba angalau watendaji wa taasisi za umma mpo hapa, mmesikiza waheshimiwa madiwani, lakini hata baada ya kikao hiki, na hili kwa watumishi wote, tufanye mawasiliano. Kama wewe mkuu wa idara ya msingi, kuna shule pale imejengwa Iteremi pale Nyansincha, tuliahidi wakati wa uchaguzi, ile shule Iteremi ina majengo ya kutosha, lakini hata kwenda kukagua tu pale, hata kupokea simu ni shida. Nimekuomba taarifa hapa mara nyingi, hujanipa ushirikiano. Ninapokuwa naomba taarifa, tunaongea na watu wa TAMISEMI, tunaongea na wakaguzi, nitakusaidia kurahisisha kazi. Zile ahadi ambazo tulitoa lazima tutekeleze. Kwa naomba watumishi, diwani akikupigia simu mpe ushirikiano. Tena usimpe maneno ya kumfurahisha, mpe taarifa za kweli. Hili linawezekana, hili haliwezekani, kwa sababu ukimwambia tu taarifa anapeleka kwa wananchi. Kwa hiyo ukimpa taarifa ya uongo anapeleka ya uongo. Siku ukipata ya ukweli inabidi akabadilishe. Tunaonekana ni utoto. Kwa hiyo tunaomba tuwe na mawasiliano. Mtu akikupigia simu, inawezekana uko busy, ametuma message, fanya mawasiliano. Kama upo ofisini mwambie siku fulani weka kwenye dari, njoo. Hilo tunataka katika utumishi wa umma. Ili viongozi hao wakipeleka information kwa wananchi, wapeleke taarifa ambayo ni sahihi sana. Mimi naomba niwashukuru sana kwamba tumekutana. Nikupongeza Mheshimiwa DC, tumefanya kazi nzuri. Katibu tawala umesaidia kazi nzuri sana hapa. Naomba mtusaidie pia kumalizia migogoro ya ardhi. Maeneo yale ambayo migogoro ya ardhi, kuna mambo ambayo sisi kama mbunge na madiwani tunaweza. Kuna mengine sisi hatuwezi. Yale ambayo yanamhusu Mheshimiwa DC tusaidie kuyatatua, utakuwa umepunguza mzigo pia kwetu. Maana lazima tugawanye, kuna mambo ya serikali, kuna mambo ya chama, kuna mambo ya diwani, kuna mambo ya mbunge. Lakini so far so good, tumefanya kazi nzuri sana, na mimi naona tumefanya kazi kwa sababu ukifanya tathmini kwa ujumla, angalau kila mahali kuna kazi imefanyika.
Kwa hiyo ni rai yangu Mheshimiwa Mwenyekiti kwenu ninyi kutoa ushirikiano kwa wataalamu na watendaji wa ngazi zote ili miradi hii itakapoanza kutekelezwa itekelezwe kama ilivyopangwa kwa manufaa ya wananchi. Lakini si miradi tu ya CSR, hata miradi mingine ya fedha za kutoka serikali kuu na hata za own source. Unapopangiwa miradi kwenye maeneo yetu, basi tusimamie ikamilike kwa usahihi kama ambavyo inakusudiwa.
Niwaombe waheshimiwa, leo tumehitimisha. Sasa tuende, wakati bajeti ikifikia wakati wake, tushirikiane kila mahala mradi ulipo kabla ya mwaka husika kukamilika. Na hata miradi inayoendelea, kuna maeneo ambayo tayari miradi ipo, lakini kuna maeneo mengine fedha zinazidi kuja. Kwa hiyo tupambane, ukipata fedha fuatilia, ukiona kuna tatizo wasiliana na mkurugenzi ili tuone namna gani tunaweza tukawa tunatatua tatizo kwa haraka. Tusikubali kukaa na fedha zinakaa mwezi, miezi miwili, hakuna chochote kinachoendelea, inakuwa sio vizuri. Kwa sababu ninyi mko maeneo ambayo kila kitu mnafahamu kuliko hata sisi. Kwa ukiwa ni eneo la kata, unajua kila kitu kilichoko hapo, ni rahisi sana kufuatilia, alafu ukatupa taarifa tukaenda pamoja.
Na inajadiliwa na kikao chako na kupitishwa. Kwa hiyo hiyo itakuja. Lakini kwa sababu nimepewa nafasi hii, naomba niseme machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri nchi yetu pamoja na halmashauri yetu kwa maana ya wilaya tumepitia na tunaendelea kupitia changamoto ya ongezeko la mvua za El Nino ambazo zilianza msimu mdogo wa vuli na bado zinaendelea. Mvua hizi zimeleta changamoto kubwa katika miundombinu ya barabara. Sisi sote ni mashuhuda, tumeona dhoruba ambazo miundombinu imepata kutokana na mvua hizi. Na Tarime pia ni mojawapo, kwa sababu tupo duniani na mvua hizi zimetukabili sana. Ishara Mwenyezi Mungu, tunachoweza kusema ni kwamba hazijaleta maafa makubwa kwa binadamu, japo zimeathiri shughuli za utendaji kwa namna moja au nyingine.
Sasa sisi TARURA tulisimamisha utendaji wa kazi za matengenezo ya barabara kwa sababu kuu ambayo ni wingi wa mvua. Tuliona si busara tuendelee na matengenezo au tuingize wakandarasi kufanya kazi wakati tunajua kabisa hatutapata tija ya kile kitakachofanyika. Kwa hiyo tulivuta subira tuone mwenendo wa mvua ili basi mvua zitakapopungua tuweze kuingia kufanya kazi. Ninaposema tayari zoezi la kuwatafuta wakandarasi liko mwishoni. Kinachofanyika sasa hivi ni utaratibu wa vetting ya mikataba ambao jukumu hilo linafanyika na mwanasheria wetu, na baada ya hapo tutasaini mikataba kwa ajili ya kuanza kazi. Ni imani yangu Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa tutakapoanza kazi hakika tutasimama, kwa sababu tumekuwa nyuma ya muda, hivyo tutafanya kazi kwa kukimbizana.